Ni siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Nairobi. Hii leo Rais akiendeleza ziara yake katika eneo bunge la Mathare.
Vijana muko? Vijana muko?
Ziara hii ikimpa Rais nafasi ya kutetea hatua yake ya kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga, akibaini kuwa hakuna Mkenya yeyote atakayebaguliwa kupitia muungano huo.
Tumekubaliana ya kwamba katika hii Kenya, kwanza tukianza na hapa Nairobi, tumesema tunapiga marufuku siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya migawanyiko na siasa ya ubaguzi. Tunapiga marufuku kwa Kenya tukianza hapa Nairobi. Ndio nimekubaliana na Baba Raila Amolo Odinga.
Usemi huu ukiungwa mkono na viongozi walioandamana naye, wakiahidi kuendeleza ushirikiano huo utakaosaidia kuendeleza taifa.
Tuko hapa leo kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba nchi yetu lazima tuwe na umoja wa kitaifa, na ndio umeona sasa hivi tumeshikana na tumetaka tusahau mambo ya ubaguzi wa ukabila na hata mambo ya dini, ili tujenge taifa moja Kenya, tuwe watu wa moja, taifa moja.
Muliona mimi nikizunguka dunia mzima na baba, nikibeba bagi yake kule nje. Si Mungu aliamua baba arudi Kenya? Wangapi mnakubali Raila Amolo Odinga afanye kazi na rais wetu?
Na kutokana na mradi wa dishi na kaunti unaoendelea kuwalisha zaidi ya wanafunzi 300,000 katika kaunti ya Nairobi, Rais Ruto ameahidi kuwa
ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo.
Vile vile akizindua mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika maeneo hayo, ameweka wazi baadhi ya manufaa yanayotokana na mradi huo, ikiwemo kutoa nafasi za ajira kwa vijana nchini.
Vijana wa Ruaraka, mko tayari? Mutaungana kujenga affordable housing. Leo nimeanzisha nyumba 5,000 hapa. Mwende mujipange. Tunahitaji mason, tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters.
Rais amekuja hapa mambo ya affordable housing. Alikuja hapa last year akaahidi manyumba na amerudi leo kuanzisha hayo manyumba.
James Mwangi, Undugu TV.